Popote ulipo, karibu kwenye taarifa za KTN leo usiku huu tunapokutana tena, nikitumai umeshinda vyema baada ya pilka pilka za siku. Jina langu ni Ann Ngugi.
Naam, bila shaka tunafurahi sana kuwasiliana naye mtazamaji, ikiwa leo ni tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2012. Hujambo, karibu kwenye taarifa kamili. Niite Manzu. Kwanza kabisa basi tunaanza na vidokezo.
Vyombo vya habari kupima nguvu wagombeaji urais kwa ushirikiano katika mijadala itakayopeperushwa moja kwa moja.
Na baada ya Rais Mwai Kibaki kudinda kutia saini kiinua mgongo cha wabunge, je, ni nini kitakachofuata?
Hatimaye mtoto aliyeaga katika shambulizi la kigaidi mtaa wa Eastleigh azikwa huko Murang'a.
Na je, waziri mpya wa michezo Ababu Namwamba ana mipango gani akitwaa hatamu za uongozi katika wizara hiyo?
Naam, karibu kwenye habari kuu ambapo mahojiano ya pamoja ya wagombezi wa kiti cha urais kuwahi kufanyika barani Afrika yamezinduliwa kupitia ushirikiano baina ya vyombo vyote vya habari vya humu nchini. Mahojiano hayo yatapeperushwa moja kwa moja kupitia televisheni 8 na redio 32 za humu nchini ili kukupa wewe mtazamaji fursa ya kushiriki na kuuliza maswali wagombezi wa kiti cha urais ambao wataletwa pamoja. Mahojiano hayo yataendeleshwa na njia ya ustadi na tayari mikakati kabambe imewekwa kuhakikisha kila kitu kiko shwari.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa, vyombo vya habari nchini vimeamua kuweka tofauti na ushindani kando ili kutoa jukwaa kwa wewe mpiga kura, kuwatia kwenye mizani na kuwadadisi wagombezi wote wa urais kabla ya kuingia katika foleni za uchaguzi mkuu ujao.
These debates will promote accountability from our leadership. They will promote issue-based as opposed to ethnic-based campaigns and leadership. And we hope to promote peaceful elections through messaging in these debates.
Kenya must dream afresh. And this is a big dream. And we want to deliver this dream to make it a reality. And I think as media houses, we're playing our rightful part.
As we get those candidates that have been talked about onto the floor, we shall not be interested in talking about how big a tribal king you are. Indeed, we shall not be interested in whether you are the king of your little village. We are looking at people who are going to discuss issues about how to move this country forward.
Ni jukwaa litakalotumiwa kupiga msasa masuala yanayokuhusu wewe mpiga kura, ikiwemo masuala kuhusu usalama, kilimo, elimu bora, miundo msingi thabiti, upanuzi wa soko huru la ukanda wa Afrika Mashariki na mbinu za kukabili ukabila ambao umeota mizizi nchini, ili utakapoingia debeni utafakari na kumteua kiongozi atakayeweza kutimiza haya.
This indeed is going to mark a milestone in the political dispensation of this country, and indeed in the democratic process of our nation.
We shall not allow you to come with your fans and all the guys who come with all the flags and twigs. You have to leave those outside. And for the first time, we are going to engage your intellect. We are going to engage you to tell us, to tell Kenyans how under your watch this country will be different.
I want to take this opportunity to invite the fellow Kenyans who are in diaspora to participate, because I believe the country today we have technology that can enable us to all our fellow Kenyans in diaspora to participate.
Kando na kuwepo wawakilishi kutoka kaunti zote 47, utapata fursa ya kutuma maswali yako kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter na Facebook, kupitia simu au kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari 2282.
We are going to put together websites and blogs. We set up social media forums on Facebook and on Twitter, so that we encourage those of us who are very active in this social environment to discuss widely leading to the presidential debates, during the presidential debates and post.
A project of this magnitude behoves us also to ensure that there is an appreciable level of integrity And transparency employed in its execution.
Televisheni 8 na redio 32 zitapeperusha mahojiano hayo ya moja kwa moja. Mahojiano hayo yataendeshwa kwa awamu tatu. Ya kwanza ikiwa tarehe 26 mwezi ujao wa Novemba, ya pili tarehe 14 mwezi Januari na tarehe 11 mwezi Februari. Mahojiano ya ziada pia yatafanyika kuwapa nafasi mibabo wawili watakaoingia katika duru ya pili ya uchaguzi. Wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, vyombo vya habari vilishutumiwa aidha kwa kuegemea upande mmoja wa siasa au kwa kuchochea ghasia. Lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa, vyombo vya habari vimeungana pamoja kutoa nafasi kwa wewe Mkenya kuhoji na kuteua kiongozi anayekufaa. Zubeida Koome, KTN, Nairobi.
Na basi ni kauli hiyo inayotufikisha ama taarifa hiyo ya Zubeida Kananu inayotufikisha kwenye sehemu ya kauli yako mtazamaji, ambapo tunakuuliza, je, unadhani mijadala ya pamoja ya vyombo vya habari itasaidia kufahamu vyema wagombeaji wa urais? Je, mtazamaji, unadhani mijadala ya vyombo vya habari ya pamoja itasaidia kufahamu vyema wagombeaji wa urais?
Na mtazamaji, kushiriki ni rahisi, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, ulifuatilizie kwa nambari 8040. Nambari ni 8040, kwani wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo, basi tutakupa matokeo kamili ya vile ambavyo mumeweza kutuma majibu hayo. Na tukiendelea na taarifa nyingine, jana basi baada ya Rais Mwai Kibaki kukataa kutia saini ule mswada ambao ungeliwafurahisha wabunge kwa kuwatunuku na kiinua mgongo cha shilingi milioni 9.3, huenda ikawa furaha kuu kwako mwananchi.
Naam basi.
Lakini je, unafahamu kwamba kuna njia ambayo wabunge wakitaka kuitumia huenda mswada huo ukapenya na kuwa sheria?
Na huku hayo yakijiri, tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma itatoa ratiba mpya mishahara ya wakuu wa mashirika ya kiserikali hadi wale wadogo, na hivyo basi huenda wengi wakanaswa na tume hii kwa kupata mishahara ambayo kulingana na tume hii kamwe haistahili.
Baada ya shinikizo kuu kutoka kwa wananchi kwa Rais Mwai Kibaki kutia au kutotia saini mswada wa fedha uliokuwa na kipengee cha malimbikizi ya fedha kwa kila mbunge kupata kiinua mgongo cha milioni 9.3 kila mmoja, Rais kupitia taarifa kwa vyombo vya habari akatupilia mbali pendekezo hilo na kurudisha mswada bungeni. Lakini ni uamuzi ambao hautazuia wabunge kupata malimbikizi haya, kwani wana njia ya kupenyeza tena mswada huu. Na ni njia moja tu kutimiza ile idadi ya thuluthi mbili ya wabunge ambao ni takriban 140. Hivyo basi mara moja mswada huo unakuwa sheria. Japo itakuwa vigumu, kwani ni zoezi ambalo hawangependa kulifanya nyakati za mchana kutokana na hofu ya kupoteza umaarufu, ndiposa wakalifanya wakati wa giza totoro. Mswada ambao kila kiongozi ataonekana kupinga kutohusika. Huku haya yakiarifiwa, shoka lingine huenda likawaangukia wakuu katika mashirika ya serikali, kwani tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma imeonekana kughadhabishwa na tofauti ya mishahara iliyopo,
Today we have also met heads of public service organizations just to work out the modalities of how we can get to implement Article 230 of the Constitution and bring to parity or dispel the disparities that exist in the pay structures for public service.
huku ikitwika kampuni ya PricewaterhouseCoopers jukumu la kuainisha mishahara ya wakuu hao na kutoa ripoti yao Oktoba 25, na umma utaelezwa wazi kuhusiana na mapato watakayopata waajiri wao.
We will be coming with a new salary structure for state officers based on a scientifically accepted methodology. And therefore, this is an exercise being taken so seriously. All efforts are being put to make sure that we deliver what we are mandated to deliver.
Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.
Na wanawake watano wamefikishwa kotini hii leo baada ya kudaiwa kuhusika katika kumteka nyara mtoto wa miaka 6. Mmoja kati ya wanawake hao ni shangazie mtoto Kelly Muturi ambaye huenda akahusika katika njama hiyo. Watano hao walikanusha mashtaka waliopewa.
Wanawake hao watano waliohusishwa na utekaji nyara wa mtoto wa umri wa miaka 6 kwa majina Anjeri, Purity Ranji, Charity Wambui na Monica Makumi walifikishwa kotini hii leo mbele ya Jaji Kiarie Waweru jijini Nairobi. Watano hao wanadaiwa kuhusika katika kutekwa nyara kwa mtoto Kelly Muthoni Muturi mwenye miaka 6. Tarehe 30 mwezi Septemba mwaka huu, washukiwa hao wanadaiwa kumteka nyara Kelly katika uwanja wa kanisa la Mavuno mtaani South C. Wanadaiwa pia kuwa na nia ya kuitisha fidia ya milioni 5 ya pasi na kurejeshwa kwa mtoto huyo kwa mzazi wake Anthony Muturi. Hata hivyo, walikanusha madai hayo na wanatarajiwa kufika kotini tena Ijumaa tarehe 12 baada ya uchunguzi wa kina kutamatishwa. Washukiwa hao walikamatwa hapo jana na kundi la polisi walipokuwa wakifuatwa, huku uchunguzi kubaini kuwa dadake mama ya mtoto huyo anadaiwa kuhusika pakubwa katika utekaji nyara huo. Walioshuhudia tukio hilo wanasema kuwa mtoto huyo anayesomea katika shule ya msingi ya Rusinga alikuwa akicheza kabla ya mwanamume kumwambia kuwa mamake alimtuma kumchukua kutoka kanisani. Mtoto huyo amepatikana na hatima ya washukiwa watano itaamuliwa Ijumaa wiki hii. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.
Naam, tutoke Nairobi tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambako katibu mkuu wa lile vuguvugu la Mombasa Republican Council MRC Randu Nzai Rua anakabiliwa na mashtaka mawili ya uchochezi wa ghasia. Randu aliyekamatwa hapo jana amefunguliwa mashtaka ya kupatikana na kitabu chenye maandishi ya Pwani si Kenya pamoja na shati lenye maandishi pia ya Pwani si Kenya. Mahakama pia imempa dhamana ya shilingi milioni 2 ndipo aachiliwe huru. Mwanahabari John Juma na mengi zaidi.
Randu Nzai Rua ndiye afisa wa pili wa ngazi ya juu katika uongozi wa vuguvugu la MRC kufikishwa mahakamani kufuatia msako ambao umeimarishwa na polisi dhidi ya vuguvugu hilo. Mbele ya hakimu mkuu mkazi wa mahakama ya Shanzu Timothy Ole Ntanchu, Randu alifunguliwa mashtaka mawili ya uchochezi wa ghasia, kwamba tarehe 9 Oktoba alipatikana na kitabu chenye maandishi Pwani si Kenya pamoja na shati jeupe lenye maandishi Pwani si Kenya. Upande wa mashtaka ukidai maandishi hayo yanaashiria ukiukaji wa sheria za serikali ya Kenya,
The incitement is to have people and people disobey laws of the country.
mashtaka ambayo Randu alikanusha. Upande wa mashtaka ulitaka anyimwe dhamana au apewe dhamana ya kiwango cha juu kulingana na uzito wa mashtaka yanayomkabili, kando na mengine ya awali na mengine ambayo ataongezewa, kwani uchunguzi zaidi dhidi yake unaendelea.
Part of the incitement is actually to have people not allow national examinations to be held in the coastal region.
Lakini tofauti na kauli ya vuguvugu la MRC kuwa Pwani si Kenya, Randu alijitetea kwamba yeye ni Mkenya anayelindwa na katiba ya Kenya, hivyo anastahili kupewa dhamana kama Mkenya yeyote yule.
Kulingana na katiba ya Kenya, na mimi kama Mkenya, katiba ina haki ya kunilinda, nipatiwe bond ili sasa niweze kufanya kesi nikiwa nje.
The bond should not be so much excessive so as to become a punishment to the accused person, but also the same ought to be measured according to the nature of the charges facing the accused person.
Kesi dhidi ya Randu Nzai, katibu wa kundi la MRC, imeratibiwa kutajwa tarehe 24 na kuanza kusikizwa tarehe 31 mwezi huu. Ataendelea kuwa kizuizini hadi wakati ambapo atalipa shilingi milioni 2 ndipo aachiliwe huru kwa dhamana. Randu alitiwa nguvuni na polisi jioni ya tarehe 9 Oktoba mjini Mombasa alipotoka kwenye mkahawa. Wakaandamana naye hadi chumbani mwake kufanya pekisheni. Polisi wangali wanawasaka maafisa wengine wakuu wa vuguvugu hilo, haswa mwanzilishi Omar Mwamwadze anayesakwa na kikosi maalum cha polisi. Kando na Mombasa, kikosi hicho pia kinapekua maeneo ya Kwale na Kilifi ambayo ni miongoni mwa ngome kuu za MRC. John Juma, KTN, Mombasa.
Naam, tukitafakari hayo kutoka Mombasa ni kwamba mali ya thamani isiyojulikana iliteketea moto usiku wa kuamkia leo katika bweni la shule ya Giakanja, kaunti ya Nyeri. Inaarifiwa kuwa moto huo ulizuka wakati wanafunzi walikuwa wakiendelea na masomo yao ya ziada.
Japo chanzo cha mkasa huo bado hakijajulikana, Peter Maina ambaye ni mwalimu anayesimamia malazi katika shule hii ya Giakanja alisema inashukiwa kuna mmoja wa wanafunzi ambaye alihusika kwenye mkasa huo Wala haukusababishwa na hitilafu za nguvu za umeme.
Tulipofika katika shule ya wavulana ya Giakanja, kaunti ya Nyeri, wanafunzi hawa walionekana kupigwa na bumbuazi kufuatia mkasa wa moto ulioshuhudiwa usiku wa kuamkia leo kwenye bweni hili na vyote vilivyokuwa ndani kuteketea. Mali za wanafunzi zilikuwa zimetapakaa kote, ishara tosha ya hasara iliyowapata wanafunzi na wazazi wao watakaolazimika kununua vifaa vipya pamoja na hasara kwa wadau wa shule. Na japo kiini cha mkasa hakijathibitishwa rasmi, Nicholas Maina ambaye ni mwalimu anayesimamia malazi katika shule hii ya Giakanja alisema inashukiwa kuna mtu aliyehusika kwenye mkasa huo, wala sio hitilafu za umeme zilizosababisha moto huo.
Now we have locked the room. We are waiting for maybe the experts to come and guide us or do the investigation. We don't want to suspect anything. But of course, it is almost evident that there was someone involved, which we can't tell from where and who.
Afueni ni kuwa wavulana hao walikuwa darasani kwa masomo ya ziada wakati moto huo ulipozuka na hivi maafa zaidi kuepukika.
I'm very disappointed that I have not yet received the report on Asumbi Girls. And those who think that we are going to bury it are very grossly mistaken.
Shule ya wasichana ya Asumbi iliwapoteza wanafunzi 8 katika mkasa wa moto Agosti iliyopita. Siku mbili baada ya waziri wa elimu Mutula Kilonzo kutahadhari wadau wa shule dhidi ya kufeli kuweka mikakati ya kukabiliana na moto, shule hii ya Giakanja inahesabu hasara baada ya vitu vyote vilivyokuwa ndani ya bweni hili kuteketea na sasa kukatiza shughuli za kawaida. Carol Nderi, KTN Leo, katika shule ya Giakanja, kaunti ya Nyeri.
Na tukisalia bado katika mkoa wa Kati ni kwamba mtoto mwenye umri wa miaka 9 aliyefariki kupitia shambulizi katika kanisa la St Polycarp barabara ya Juja hapa jijini Nairobi hatimaye amezikwa. Kijana Ian Moria alizikwa nyumbani kwao katika kijiji cha Kirogo, Kiharu, kaunti ya Murang'a.
Ilikuwa ni taswira iliyodhihirisha huzuni na masikitiko miongoni mwa jamaa na marafiki wa kijana Ian Moria. Mbiwi la simanzi litanda katika shule ya upili ya Kirogo, huku waombolezaji wakikusanyika kumpatia mkono wa buriani mwenda zake Ian Moria aliyekuwa na umri wa miaka 9. Kijana huyo aliaga dunia kwenye shambulizi la guruneti katika kanisa la St Polycarp tarehe 30 mwezi Septemba walipokuwa katika mafunzo Jumapili almaarufu Sunday School. Askofu wa kanisa la ACK Dayosisi ya Nairobi, Joel Waweru, alikariri kuwa serikali haina budi kuwa macho na kutoa wito wa kuimarisha usalama.
As Kenyans we need to be patriotic. Saa zingine mambo yanafanyika na sisi tunajua, lakini tunaogopa kusema kwa sababu tunaogopa what they call reprisal. Ukisema ya kwamba kuna mkora katika kijiji hiki na anasumbua watu, unaogopa jamii yako watakuvamia, unaogopa mambo ambayo yataweza kutokea.
Na mumeona kule Tana River, mumeona kule Lamu, mumeona Mombasa na kwingineko. Garissa hakuna usalama. Hii ni dalili ya kuonyesha hata hapa kwetu hatujui kama tuko na usalama wa kutosha. Lakini kazi ya serikali ni kuchunga wananchi na mali yao.
Hata hivyo, Waweru pia alidokeza kuwa huenda shambulizi hilo ilitokana na mzozo wa ardhi ambao umekuwepo kwa muda sasa.
Hatujui kama mambo haya yalifanywa kwa sababu tuna shida na uwanja wa St. Polycarp ambapo mheshimiwa alisema, na kesi hiyo imekuwa kotini for many years.
Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo siku hii ya Jumatano, siku ambayo vyombo vya habari mbalimbali vimeungana kwa pamoja kukuletea mjadala wa aina yake ambao utawahusisha wale ambao wanawania nafasi kuu za nchi, yani nafasi za urais kupitia vyama mbalimbali, ambapo tutakuwa na mjadala huu ambao ukiangazia masuala mbalimbali ya hapa nchini Kenya na namna ambavyo wagombezi hao wameazimia kupambana na masuala kama hayo kabla ya wachaguliwe, baada ya kuchaguliwa. Ndio maana tunaingia kwenye swali la kauli yako hii leo jioni, na tunakuuliza, je, unadhani mijadala ya pamoja ya vyombo vya habari itasaidia kufahamisha Wakenya vyema wagombeaji wa urais? Unadhani mijadala ya pamoja ya vyombo vya habari itasaidia kuwafahamisha Wakenya vyema wagombeaji wa urais? Mtazamaji, kushiriki ni rahisi, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la.
Unalituma kwa nambari 8040. Nambari ni 8040. Bila shaka wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo, basi tutakupa matokeo kamili ya namna ambavyo mumesema. Na mtazamaji, hebu sasa tupate kamusi ya leo, alafu baadaye taarifa za biashara pia zinafuata, kwa hiyo usiende mbali.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno sheli. Maana yake vazi la kichwa linalovaliwa na biharusi wakati wa sherehe. Kwa mfano katika sentensi, bibi harusi kutoka Mtopanga alivalia sheli la kuvutia.
Naam, karibu kwenye Biashara Leo. Mwaka mmoja baada ya kuzinduliwa kwa mpango wa kubadili mitandao ya simu inayomruhusu mteja kusalia na nambari yake ya awali, idadi ya wateja wanaobadilisha mitandao yao imeonekana kupungua kwa kasi. Hii ni kulingana na ripoti iliyotolewa na shirika la mawasiliano nchini CCK. Kulingana na shirika hilo, upungufu huu umetokana na ushindani na ubunifu kati ya wahudumu wa simu nchini. Pia idadi ya Wakenya wanaochukua huduma hizo imepungua maradufu hadi wateja 678 kwa miezi mitatu hadi Juni mwaka huu ikilinganishwa na wateja 36,224 wakati sawia na huo mwaka uliopita. Hatua ya uzinduzi huo ilikuwa imenuiwa kuwezesha ushindani kati ya wahudumu wa simu na kuwapa wateja uwezo wa kuchagua mhudumu anayefaa bila kubadili nambari yake ya simu. Naam, tuingie kwenye soko la ubadilishanaji wa fedha za kigeni tuone jinsi shilingi ya Kenya ilivyoweza kuhimili dhidi ya fedha za nje.
Na mtazamaji, karibu tena. Hii leo basi dunia nzima imeadhimisha siku ya kimataifa ya ugonjwa wa kiakili, kando na masuala ya mayai ambayo pia tunaarifiwa kwamba ilikuwa ni siku ya mayai yani hii leo. Lakini upande wa ugonjwa huo takriban watu milioni 135 ulimwenguni kote wameathirika na mfadhaiko au huzuni maishani. Hatua hii basi mtazamaji, imesababisha shirika la afya ulimwenguni WHO kuadhimisha siku hii kwa kuupa ugonjwa huu kipao mbele, ikiwa kauli mbiu ya adhimisho la mwaka huu ikiwa ni mfadhaiko au huzuni, tatizo la dunia nzima. Hapa nchini Kenya, ugonjwa wa kiakili basi hauchukuliwi kama magonjwa mengine, kwani mtu akiwa na ugonjwa huu anakumbwa na unyanyapaa wa aina yake. Kutokana na hali hii basi, wagonjwa wengi husita kutafuta matibabu katika hospitali kama vile ya Mathare hapa Nairobi, hatua ambayo inasababisha hali yao kuwa mbaya zaidi. Mwanahabari Mary Kilobi ana taarifa zaidi.
Ugonjwa wa akili ni ugonjwa ambao haujapewa kipaumbele na serikali na hata jamii kwa jumla. Daktari Victoria Wamhoma, mtaalamu wa ugonjwa wa akili katika hospitali ya Mathari, anasema kuwa idadi ya wagonjwa wa akili inaendelea kuongezeka, hali inayotia wasiwasi mno.
Kwa sababu ya development, maisha pia imekuwa ngumu zaidi na imekuwa maisha ya haraka haraka. And then also kumekuwa na disasters mingi kwa hii nchi ya Kenya. Tunaweza ongea juu ya post election violence, tunaweza ongea about zile terror attacks zenye zinafanyika kila mara kwa mara.
Lakini hasa ugonjwa huu wa mfadhaiko ni ugonjwa gani?
Ni ugonjwa ya akili ambayo inafanya mtu anakuwa na huzuni. Huzuni kupita kiasi, na huu huzuni unakaa kwa more than 2 weeks.
Dalili za ugonjwa huu ni zipi?
Hawezi kuwa na concentration, hana attention, watu hawakui na appetite, wanakosa hamu ya kukula chakula, na hiyo inafanya mtu pia anapunguza kilo. Mtu atajua ako na depression, anaweza enda kulala na ashindwe kulala. Kwa hivyo wako na shida ya kulala. Wanaona wengine badala ya wengine pia wanalala zaidi kupindukia. So we talk about mtu anaweza lala for more than 12 hours, lakini anapoamka bado anaona ni kama hakulala, yani non-restful sleep.
Changamoto kubwa kwa watu walio na mfadhaiko au huzuni imekuwa jamii kutowapa msaada.
Tumekuwa na wagonjwa ama relatives wenye wamefikiria kwamba mtu anajifanya, hawaja understand ya kwamba ni ugonjwa ya akili ndio imefanya huyo mtu amekuwa hivyo.
Mfadhaiko umeathiri pakubwa utendakazi, kwani walio na huzuni mwingi hawawezi kamwe kuchangia kwa ukuaji wa uchumi wa nchi na kusababisha ulemavu wa aina mbalimbali. Mary Kilobi, KTN Leo.
Naam, huku kinyang'anyiro cha viti mbalimbali vya kisiasa kikiendelea kushika kasi kote nchini, wagombezi wa vyama mbalimbali wamejitokeza kupigia debe vyama vyao huku wakiwaandikisha wagombeaji katika viti mbalimbali kabla ya tarehe ya mwisho ya kufikisha majina ya wagombeaji wake kwa tume ya uchaguzi na mipaka ya IEBC. Haya yanajiri siku chache tu baada ya wagombezi kuvihama vyama vyao na kujiunga na vyama hasimu.
Chama cha ODM kimeanzisha kampeni zake za kupata wagombezi wapya ili kujipatia umaarufu kote nchini. Chama hicho kilikutana na baadhi ya wagombezi wake wanaowania nyadhifa za ubunge, useneta, ugavana na viti vya uwakilishi vya kina mama mchana wa leo katika ukumbi wa Bomas.
These elections are different because they are the ones which are finally going to give a meaning to the new constitution of our country. After these elections, the new constitution is going to begin to operate with full force.
Suala la kuwateua wanachama wake vilevile lilijitokeza na njia mwafaka ya kufanya uteuzi kwa wanachama wake ukajadiliwa. Mgombezi wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha URP William Ruto amewaeleza wakazi wa eneo la Kajiado kuwa nia yake kuu ni kuunda muungano wa kisiasa kati ya chama chake na vyama vingine vya siasa.
Na mimi nataka niwaombe, tulikubaliana hii Kajiado West wakati tulizungumza, tukasema ile Kajiado itakayobakia North tutawachia ndugu zetu. Hii ya Kajiado West tutaweka ni chama ya wafugaji inaitwa United Republican Party.
Ruto alisema kuwa hii itasaidia kuondoa migawanyiko miongoni mwa Wakenya kama ilivyofanyika katika uchaguzi mkuu uliopita. Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka katika ziara yake nchini Italia amempongeza balozi wa Kenya nchini humo Bishar Hussein kwa kuchaguliwa kama mkurugenzi wa vyama vya posta ulimwenguni. Muungano huo wa vyama vya posta ulimwenguni uko chini ya uongozi wa Umoja wa Mataifa, naye Bishar Hussein ni Mkenya wa kwanza kuchaguliwa kwa wadhifa huo. Na kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mbunge wa Marakwet Mashariki Lina Jebii Kilimo amesema hatua yake ya kujiunga na chama cha TNA imetokana na matatizo yanayokumba chama cha URP. Kilimo aliyesema haya kwenye mkutano uliohudhuriwa na waziri wa vyama vya ushirika Joe Nyaga mjini Eldoret.
The reason why that journey to URP I never reached there was because of the way party nominations were done in Iten.
Wakati huo huo, chama cha TNA hapa jijini Nairobi kimeanzisha kampeni ya kipekee ya kuipatia umaarufu chama chao. Vijana wanaofahamika kama Team Uhuru walikusanyika katika soko la Muthurwa na kujumuika na wafanyabiashara kuzoa taka sokoni humo. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Na mtazamaji, basi ukitafakari hayo ya kwenye siasa, subiri kwenye muda usiokuwa mrefu, taarifa za michezo pia zinakuja.
Hebu basi tuweze kupata tamko la leo.
Everybody loves bread, but only the very finest bread can love you back. So soft to touch and so tasty. African dishes in association with Golden Fry. How to prepare mahamri. Ingredients: 3 cups all-purpose flour, 1 level teaspoon dry yeast, 1 tablespoon Bidis margarine, 1 egg, 3/4 cup sugar, 1 cup coconut milk, half a cup milk optional, 1 teaspoon cardamom powder, Golden Fry oil for frying. Instructions. In a glass bowl, mix the eggs, milk, Bidis margarine, coconut milk, cardamom and sugar until smooth. In the mixture, add the flour and knead into smooth and elastic dough. Divide the dough into 4 portions, then set aside covered with a kitchen cloth and leave in a warm place to rest for 1 to 2 hours. If the dough is not elastic enough, add some all-purpose flour. After 1 to 2 hours, lightly knead the dough well and roll out, rolling in one direction to half an inch thick. Cut into triangle shapes. In a deep frying pan, heat the Golden Fry oil. Once hot, deep fry the triangular shaped dough until golden brown on both sides. Drain on kitchen paper, sprinkle lightly with icing sugar, then serve.
Golden Fry. Fries more, lasts longer.
From your dad's time to your time. From work time to playtime. The Nissan NP200 is defined by its fusion of practicality, performance, underlying strength, and straightforward style. Its loading space appeals to younger buyers who are familiar with their growing enterprise needs. The NP200 is ideal for farmers, traders, and wholesale retailers looking for a small pickup with a big load capacity of 800 kilograms. This is the successor of Nissan Half-Ton B120 and B140.
Nani kama Nissan?
Ordinary laundry bars might get the job done. But now there's a way to add sparkle and fun with new Nuru Multi-Purpose Soap. Because Nuru does something no other bar can do.
Let the sunshine, let the sunshine.
The white bar with glycerine that's gentle on your skin. The blue bar that deals with any stain. The yellow bar with lemon scent that washes pots and pans. The green bar that sends germs down the drain. Only longer-lasting Nuru can make everything shine. Oh, let the sun shine in with Nuru Multi-Purpose Soap.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, vituo vyote vya televisheni na redio vinakuja pamoja kukuletea mjadala wa urais. Wagombeaji wote wa urais watakutana ana kwa ana jukwaani kupigania kuingia ikulu ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Kuanzia tarehe 26 Novemba mwaka 2012, mjadala huo utakuwa katika vituo vyote. Unaweza kushiriki kwa kuwatumia wagombeaji SMS au barua pepe kutaka wajibu maswali yako kwa kutumia nambari ya SMS au anwani ya barua pepe iliyoko mbele ya televisheni yako.
KTN Leo Michezo inaletwa kwako na Star Times.
Get the StarTimes decoder for only 2,999 shillings and enjoy the most exciting live football matches on StarTimes Digital TV. StarTimes. Watch what you want.
Ababu Namwamba, waziri mpya wa michezo, amekuwa katika wizara ya michezo kwa kipindi cha takriban wiki 3 sasa, lakini ni yapi ambayo atakayotilia maanani? Amezungumza na mwanahabari Hassan Juma.
Nimepatia sheria hii kipaumbele na tayari sheria hii imefika bungeni, na lengo langu ni kwamba kabla bunge hili uhai wake ukamilike, kabla tumalize kipindi hiki, Na tuanze kampeni za uchaguzi mkuu ujao. Lengo langu ni kwamba tuwe tumepitisha sheria hii. La pili ni kuimarisha viwanja vyetu vya michezo, kwa sababu unaposafiri sehemu yoyote ya Kenya utapata kwamba viwanja vingi vya michezo katika taifa letu viko kwenye hali mbovu zaidi. Hali yao imedidimia mpaka tukijaribu kuomba fursa ya kuwa wenyeji wa michezo yoyote inakuwa ni kama fedheha. Wakenya walikuwa na matarajio makubwa. Wanaspoti wetu walipokuwa wanaelekea kule London, tulikuwa na matarajio, tulikuwa tunahesabu medali za dhahabu kama 8, 10. Hayo ndio yalikuwa matarajio ya Wakenya. Wakenya wengi wana haki ya kuuliza ni kipi kilitendeka, kwa sababu kila Mkenya anayekutana naye atakwambia kando na rekodi ya ulimwengu ya David Rudisha, kidogo viwango havikuridhisha. Tungependa tujue kama kulikuwa na makosa ya usimamiaji ama pengine kidogo wanaspoti wetu kulikuwa na masuala ambayo hayakuwafurahisha, kwa sababu utashangaa kwamba baada ya London wanaspoti hao hao wameenda kwenye mashindano mengine ya kibinafsi na wameshinda mashindano hayo kwa njia ya kushangaza, kupelekea kujiuliza, je, waliasha moto wote London ama kuna vikwazo fulani vilikuwa vinawazuia kule London, na ni jukumu letu kujua ni nini kilichotendeka ili tusiweze kurudia makosa kama hayo tena hapo mbeleni.
Utapata zaidi katika taarifa za mwendo wa saa 3. Kocha wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars Henri Michel amekiuka desturi ya kuwajumuisha wachezaji wapya kambini na katika kikosi kilichoko uwanjani Kasarani kwa sasa. Na kama Victor Ogale anavyoripoti, wanahabari hawajapata fursa njema ama fursa ya kutosha ya kuweza kutangamana na wachezaji.
Mara kwa mara makocha wa timu ya Harambee Stars wamekuwa wakijumuisha wachezaji fulani kikosini, huku baadhi yao wakionekana kupendelea majina fulani. Lakini kocha Henri Michel yuko mbioni kubadili desturi hiyo, kwani amejumuisha wachezaji wapya. Christopher Wekesa na Donald Musoti wa Gor Mahia, Edwin Wafula wa AFC Leopards, Francis Kahata wa Thika United na Wesley Kimboi kutoka Western Stima. Wachezaji wanaosakata kabumbu ya bara Europa hawakushiriki mazoezi ya leo asubuhi licha ya baadhi yao kuripotiwa kuwa humu nchini. Huku akinuia kudumisha ushupavu, kocha huyo pia hakusaza wanahabari, huku akidinda kuzungumza nasi.
Tusikuwe na ile style yetu ya kawaida yenye kama ni ku call up wachezaji ni wale wale tunaita, kama ni press wamejaa kwa kiwanja, kama ni mafans, yani hatuna utaratibu.
Mambo yake na deal nayo kiprofessional na anafanya vitu zake na time.
Tayari baadhi ya Wakenya wameonyesha imani yao na kikosi hicho kabla ya Kenya kuchuana na Bafana Bafana ya Afrika Kusini wiki ijayo.
Hata taifa tumeona squad pia imebadilika. At least kidogo sisi kama Wakenya tuko na imani na wale wachezaji wenye, as in, si wenye tumezoea kuona every time now and then.
Kenya ni orodhesho ya 128 duniani na 37 barani, na matokeo mema wiki ijayo yatainua hadhi ya soka. Kuwasili kwa kocha wa kigeni humu nchini bila shaka kuliwapa afueni wapenzi wa soka, lakini kwa sasa Wakenya watalazimika kutii masharti makali ya kocha Henri Michel hadi wakati ambapo kandarasi yake itakamilika. Victor Ogale, KTN, katika uwanja wa City, Nairobi.
Timu ya chipukizi ya Magongo isiyozidi umri wa miaka 21 hii leo walifanya mazoezi yao ya mwisho kabla ya kuabiri ndege kuelekea Afrika Kusini hapo kesho kwenye mashindano ya kufuzu katika dimba la dunia.
Kufuzu kwenye kombe la dunia kwa timu ya chipukizi ndio lengo kuu kwa timu ya Magongo ya umri isiyozidi miaka 21. Afrika Kusini itakuwa mwenyeji wa mashindano hayo ya kufuzu. Timu zote mbili ya kina dada na wavulana ziliendelea kunoa makali yao hii leo ugani City Park.
Since I started playing hockey, this time I think we got the strongest team ever.
And our prospects for qualifying are very, very high.
Upinzani mkali unatarajiwa kuanzia siku ya Jumamosi na timu ya kinadada itawakilishwa na wachezaji 16 watakaosafiri. Kuchaguliwa kwa wachezaji hao imekuwa changamoto, kwani wale wanaochezea vilabu vya hapa nchini na wengine wasiokuwa na tajriba sana wamechaguliwa.
If you find those players who started from the grassroots, they are really very wonderful players right now. One of the best players, we have examples of the best players in Kenya. So yeah, it is a good thing if we start from the grassroots, because the more we nurture our talent, the more we get hold of it.
Timu ya wavulana pia imekuwa ikiendelea kunoa makali yake kwa wiki tatu sasa, na upinzani kule Afrika Kusini haitakuwa jambo la kuwapa tumbo joto.
All the big boys are there. South Africa, the hosts, will be quite strong. Egypt, Ghana, as usual, their powers, their men's, their senior teams are always good. So we expect the same junior team to be good. So in that order, South Africa, Egypt, Ghana, they'll be really tough.
Timu hiyo itaondoka hapo kesho kuelekea Afrika Kusini. Nicholas Mudimba, KTN Leo Michezo.
Naarifiwa timu ya Zimbabwe ambayo inajiandaa kuchuana na Angola wikendi hii katika dimba la bara Afrika. Kila mchezaji ameahidiwa nyumba iwapo atapata kufuzu kwa kombe la bara Afrika. Sijui Harambee Stars wana nini? Yamkini kutokana na matokeo duni ya Wakenya kwenye mashindano ya Olimpiki mwaka huu, ni mwanariadha mmoja pekee ambaye ameweza kuteuliwa kuwania taji la dunia la mwanariadha bora zaidi mwaka huu. Bingwa wa dunia na Olimpiki katika mbio za mita 800 na mshikilizi wa rekodi hiyo David Lekuta Rudisha ndiye Mkenya pekee katika orodha ya wanariadha 10 wanaume, wengi ambao ni washindi wa medali katika mashindano mbalimbali ya Olimpiki kule.